Unaitwa nani?
Naitwa Musa Musa Mawa.
Musa nani? Umetokea wapi?
Mbagala Sabasaba.
Mbagala. Sabasaba. Wewe fani yako ni nani?
Fani yangu ni ustazi.
Ni ustazi wapi?
Dini tu, ustazi tu wa dini.
Dini. Sawa. Na leo imetokea nini? Mbona umevaa koti jeupe?
Nilikuwa nataka kumtapeli tu mama wa watu.
Ulikuwa unataka kumtapeli tu mama watu. Kwa nini ulikuwa unataka kumtapeli?
Nilikuwa tunataka kumtapeli tu kutokana na hali.
Na hii kazi ya utapeli hapa Muhimbili umeianza lini?
Na siku ya sita.
Una siku ya sita. Na ulikuwa unataka kumtapeli mama wapi?
Maisera.
Mwaisera wodi gani?
Nje pale, chini pale.
Eh?
Chini.
Lakini sisi tumekuta wodini.
Chini pale.
Ulianzia wodini. Wodini ulikuwa unaenda kwa mgonjwa kufanya nini?
Kwenda tu kumwangalia tu.
Eh?
Kwenda kumwangalia tu kama daktari.
Ulitaka kumtapeli shilingi ngapi?
140,000.
Kwa ajili ya kazi gani?
Nilikuwa nataka tu nichukue tu mimi.
Na umevaa koti ili umelishonea wapi?
Ili nilichukua pale juzi kati pale kwenye ufuaji pale wanapoanika nje huko.
Ufuaji wanapoanika nje. Kwa hiyo ndio ukachukua. Na kitambulisho hiki ulitengenezea wapi?
Kitambulisho kuna mtu alikuwa anakitengeneza hichi.
Ni nani alikutengenezea?
Jina lake simjui.
Lakini si unafahamu ulikutengenezea?
Hapana. Kuna mtu tusikio nilimkuta pale maeneo ya emergency hapo. Maeneo pale ya Munchwali pale. Ndo akawa yeye ana nini? Anavitengeneza.
Anatengeneza hivi vitambulisho. Hapo mochwari.
Hakuna mtu tu akatoka navyo hivyo huko.
Wapi?
Huko na basikeli yake.
Kwa hiyo mtu alikuja na baisikeli yake akakutengenezea kitambulisho. Na mashine akaja nayo humu ndani.
Hapana. Hivyo nje tu anatengeneza.
Hapa Muhimbili mko unashirikiana na nani kufanya hii biashara ya kutapeli?
Na hapana, sina mtu mzee.
Eh?
Sina mtu.
Haiwezekani ukaja hapa Muhimbili ukaingia wewe wodini ukatapeli mtu.
Sina mtu mkuu kweli.
Mimi naitwa Sada Ramadhani Msogoti. Nilikuja kwa ajili ya mgonjwa wangu alikuwa amelazwa Mwamsela. Nikafika kule odini sikumuona mgonjwa wangu. Ikabidi wakaniambia yuko HD, HDU.
HDU.
Nikuingia mle mkuhamaki nikaanza kulia. Kwenye kuhamaki kuanza kulia ndio nikakutana na huyu akanifuata pale pale kwa mgonjwa. Ndio akaanza kunipa dadasa kwamba oh, mgonjwa wako huyu anatakiwa apate huduma haraka. Huduma haraka, unatumia bima? Nikamwambia situmii bima, natumia pesa kwa ajili ya kufanya kumkimu nani mgonjwa wangu. Ah, sasa unatakiwa utoe pesa haraka ili mgonjwa ahudumiwe, apewe sindano haraka sana ili awe vizuri. Ehe, ndio akasemaje basi twende tutelemke wapi? Tutelemke chini. Nikamwambia mimi pesa sina. Pesa anafanyaga malipo kakaangu. Ndio akawa tunakuja huku chini anaongea naye. Kufika pale ndo walinzi wakawa wamemuona.